Kwa jina naitwa Chabala Mohamed Isa, ni mkurugenzi wa uwanja kwa Moshi Stadium. Leo tumeshuhudia mchezo wa Umoja wa Wanaume wa Bahili Tanzania na Mbao. Mpira umekwisha 1-1, na mimi na timu mbili, timu yangu moja Dongo FC, timu yangu mbili Mfuluni FC. Timu yangu moja ipo kwenye kundi hili hapa hili ambao mpaka sasa hivi hakuna ambaye anaongoza ile kundi, kila mtu ana pointi moja. Na kesho anacheza timu yangu ya pili ambayo ni Mfuluni FC, hao Wajerumani wapo bondeni huko. Wanaingia kesho. Natamani kesho watumishi kama ungekuwa wananisikia vizuri bosi, ingeingiza timu akatoa pointi 3 kwa sababu waweza kula goli nyingi, ikafika hatua akapoteana kwa sababu watu wenyewe hawaelewani, mwingine hapo Jibondo hapo wapi, watakula 10. Kwa hiyo mimi nachowaomba vile vile pia nachowaomba washabiki waje kwa wingi kesho kuiangalia Mfuluni inafanya habari zake, na Alhamis Dongo FC inaingia hapa kupambana na timu moja ambayo hawa waliotoa draw hapa wanajiita Ulabata, sijui Ulabata ndio hao. Kwa hiyo nashukuru sana, mpira umesha salama na kila kitu kinakwenda vizuri alhamdulillah. Shukrani sana.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, tumemaliza mchezo salama salimini, hakuna mtu aliyeumia kwenda hospitali, kupasuka kichwa au kuvunjika mguu. Ni jambo jema.
Sawa sawa. Je, kwa mchezo wa leo unauchukuliaje kwa kutoa sare ya kufanya comeback mwishoni ya wewe kumalizia na kutoka na sare?
Nafikiri vijana wangu kipindi cha kwanza walishindwa kutumia nafasi ambazo tulizitengeneza ni nyingi. Tungekuwa makini tungeweza kuongoza goli zaidi ya 3 kwa kipindi cha kwanza, lakini hili tunalichukua. Na mechi hii ni dabi kama mnavyojua, vijana wale wametoka Suni, walikuwa ubavuni kwetu, na imani tutaenda kuyafanyia kazi kwa yale ambayo yamejitokeza, na tutarudi vizuri kwa wakati mwingine na tutafanya vizuri. Na hii tunaichukulia kama tumepata bahati ya kupata pointi moja, lakini ni changamoto kutokana na dabi. Dabi ina mambo mengi, mnajua wenyewe.
Je, kwa mechi inayokuja unajipangaje? Kwa sababu mechi ya leo ulitakiwa ushinde ili ujihakikishie hatua ya kufuzu na nusu finali.
Ya ni kweli, lakini kundi letu bado liko open. Kundi letu kila timu ina pointi moja moja, bado kundi liko wazi, yoyote anaweza kwenda. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo yoyote kwa sababu kundi liko wazi.
Kwamba kundi liko wazi unapita ama kundi liko wazi kivipi?
Yoyote anaweza kupita, na mechi ijayo nakuja kivingine kabisa. Hapa nimepata majeruhi wengi na wachezaji wangu wengine kutokana na changamoto ya usafiri wamekosekana, watakuwepo kwa mechi nyingine. Tutafanya vizuri na nina uhakika, nawaambia tu wajiandae wachezaji wa timu yetu ambayo tunacheza nayo, timu pinzani.
Sawa sawa sawa, tunashukuru sana kwa majibu yenu.
Asante sana.
Mkaa hapa.
Safi.
Habari za muda huu?
Habari nzuri.
Kwanza nawapongezeni kwa mchezo mzuri kama team captain. Mchezo wa leo ulikuwa unaonaje uwanjani wewe kama team captain?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Hakuna aliyepata majeraha ambayo ni serious sana. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu hii ni dabi. Isitoshe timu zote mbili zinatoka sehemu ambazo ni karibu, kwa hiyo ilikuwa mchezo ni mgumu kwa upande wetu hata kwao pia, lakini kwa hii point moja tuliyopata tunashukuru Mwenyezi
Kwa comeback mliofanya leo na baadaye mkaja mkarudishiwa goli, unaonaje hilo swala?
Mungu. Mimi nafikiri ni moja ya matokeo ya mchezo. Hatukutegemea kama tutarudishiwa goli, lakini ndio matokeo ya mchezo. Wamerudisha na game imeisha hivyo, kwa hiyo yote heri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama.
Je,
Mechi inayokuja, kikubwa tutafanya kazi kwa sababu makocha wapo, benchi la ufundi lipo limeona matatizo. Kwa makosa yaliyotokea moja kwa moja, benchi la ufundi litafanyia kazi na makosa kama hayo utaona tena. Na mechi inayofuata tunategemea ushindi mkubwa.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Basi inshallah.
Haya, shukrani sana.